Jambo jambo, wana na binti za Mungu, ni matumaini yangu sote ni wazima wa afya na wasalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tumepata fursa tena ya kuja mbele zenu, mbele za Bwana. Tumepata fursa ya kusimama mbele yenu, kuja na ujumbe huu mfupi ambao lengo la ujumbe huu sio matukano. Lengo la ujumbe huu sio ubishi ambao unaitwa debate kwa siku hizi kwa lugha nyingine, ambao inafanya midahalo. Sio kwa lengo la mdahalo, sio kwa lengo la matukano, sio kwa lengo la kushusha mtu hadhi alionayo mbele za watu wengine. Lengo la jambo hili ni kwa sababu haya mambo yanazidi kuendelea, na kabla hatujasema yaliyomo ndani ya lengo hili na sababu kubwa iliyotupelekea sasa mimi binafsi katika injili hii ya matengenezo kufanya jambo hili au video hii, ngoja na tualike Mungu. Asante Yesu Kristo, asante kwa neema, asante kwa nafasi uliyotupatia tena ya uhai. Tunashukuru juu ya maisha yetu na maisha ya kila mmoja anayetutazama na kutuangalia. Pewe sifa na shukrani Yawe kwa wote wanaosikiliza. Asante, maana itakuwa hivyo. Nena nasi, utufundishe, utunyooshe pale ambapo tumepengama. Nina imani Bwana utatusaidia kupitia uwezo wa jina lako Yesu Kristo. Tunaomba haya na kuyaamini. Amina. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa sana. Leo tuna ujumbe huu ambao tunaongelea mambo ambayo ameyafanya huyu kijana. Najua huyu kijana kufuatana na mambo haya, niliwahi kumfuata inbox, nikaongea naye na kumwambia haya mambo. Yeye akasema anachokihubiri anakiamini na ni haki, kwa sababu yeye anaamini ni haki anachokifanya, na amekuwa akiwafundisha watu wengine mambo haya, na yeye anakifundisha kwenye public. Lakini nilipomuomba tuyazungumze kwanza mimi na yeye, tuangalie makosa yako wapi, huenda yeye anaona amepata neema ya kujua neema vizuri, na mimi ambaye huenda najiona mimi nimeelewa vizuri, anisaidie mimi ambaye sijaipata hiyo neema nipate neema kupitia kwake, maana nina matumaini kwamba na yeye aliipitia kwa watu wengine walimsaidia kumwonyesha, au alipata kutoka kwake mwenyewe. Sasa anisaidie mimi pia kama anavyowasaidia watu wengine. Yeye akaniomba mdahalo, na mimi kwa wakati huo nikawa nimemkubalia basi tuufanye hata kesho, lakini kwa sababu ya mambo kwenye nchi ya ugeni na mambo mengine yakawa yamezuia. Lakini kuna mdahalo fulani aliufanya na ndugu yangu mwingine fulani. Katika huo mdahalo, afu ujumbe ukanijia kwamba alinihitaji sana mimi. Wakati mambo ya Mungu haya hayataki midahalo sana, ingawa yalifanyika. Paulo alifanya midahalo, lakini hayataki mambo kama na hayo madebate sana. Sasa debate kama na hizi za ubishi ubishi. Kwa hiyo mimi kama niko nafanya hiki ni kuonyesha umma kupitia kwake anavyofundisha. Mimi malengo ni kuonyesha umma Biblia inaongea nini kufuatana na maandiko. Kwa sababu mara nyingi mimi unukuu jambo hili. Biblia ni kitabu kama kitabu kingine. Ndio maana watu wengine kama Waislamu wanaweza wakachukua karatasi wakachana zenye maandiko ambayo sisi kwetu tunaona ni matakatifu. Watu wengine kama Wabudha, huenda Waislamu wanaweza wakawa na heshima kwa sababu wanamheshimu Yasuan ibn Maryam. Wanamheshimu Yasuan ibn Maryam, na kwa maana hiyo wanamheshimu Nabii Daud, wanamheshimu na manabii wengine Yunus na wengine wengi wako kwenye Biblia wanawaheshimu. Hawawezi wakafanya hivyo. Lakini watu kama Wabudha, Wahindu, huenda au mtu mwingine ambaye anaamini Mungu hayupo, anaweza akachana karatasi kwenye Biblia akaenda nayo msalani akafanya yale mambo ambayo mnayajua na kaflash hiyo karatasi ikawa imeenda, kwa sababu kwake ni kitabu kama vitabu vingine. Kwa hiyo Biblia ujue ni kitabu kama kitabu kingine, kimeandikwa na kinasomwa na kila mtu ambaye anataka kukisoma.
Lakini kukifanya hichi kitabu ili kiwe kitabu cha Mungu, au maneno yaliyoandikwa ndani yasiwe maneno, yawe neno la Mungu. Narudia, au kufanya maneno yaliyoandikwa ndani ya Biblia yasiwe maneno, yawe neno la Mungu, wahitaji Roho Mtakatifu. Kwa sababu Biblia ni kitabu cha roho au kitabu cha nguvu za kiroho. Kwa hiyo kwa kukielewa kitabu hicho pahitajika nguvu ya kiroho iitwayo Roho Mtakatifu, ndipo unaweza ukakielewa. Kwa sababu hiyo kuna andiko hili ambalo nitaweza kuanza nalo ni kuonyesha jambo fulani ambalo mimi ninaliongelea. Bwana tusaidie sana. Leo natumia hii laptop hapa kwa sababu kuna video fulani ambazo nitakuwa ninaziplay hapa, ili nisiwe nina play huku ninasikiliza ninafanya hivi, nataka niende kwa haraka haraka ili mpate kuangalia hili jambo likoje ambalo ndugu kijana huyu analihubiri. Nitaanza kwa andiko hili hapa, Mathayo sura yake ya 4. Mathayo sura ya 4 na aya yake ya 5, Biblia inasema hivi: kisha Ibilisi akamchukua mpaka Yerusalemu, mji mtakatifu, akamweka juu ya mnara wa hekalu, akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, ujitupe chini, maana imeandikwa. Bwana tusaidie sana. Maana imeandikwa, Mungu atawaamuru malaika wake kwa ajili yako, wakuchukue mikononi mwao, usije ukajikwaa kwenye jiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma kwenye Zaburi unakuta hapo pameandikwa maneno hayo ambayo shetani ameyasema, imeandikwa. Kwa hiyo si kila mtu anayesema imeandikwa na kwa sababu imeandikwa ana malengo mazuri kwa ajili ya neno la Mungu. Shetani amenukulia Yesu Zaburi ya 91 aya yake ya 11 mpaka 12 kwa malengo ya kumfanya Yesu amtii. Malengo yake ilikuwa kumfanya Yesu amtii. Kwa hiyo mimi naanzia hapo hoja yangu. Ndugu zangu, tunaposoma imeandikwa, angalia muktadha na malengo ya yule mtu anayekusomea imeandikwa. Najua nimekwisha kuongelea habari za sheria na neema, na niliongea mambo kadha wa kadha ambayo watu huzania vibaya na wanasema tuko kwenye agano jipya, agano la kale limeondoka. Nitakuonyesha agano jipya ni nini. Lakini ngoja sasa tuende kwenye video ya kwanza ya kijana huyu, alafu tutaenda kwa watu wengine ambao wamewasababishia ubaya. Na ndiyo maana nimefanya hii, ni kwa sababu kuna watu wengine amewafundisha na wao wanafundisha watu wengine, wanafundisha watu wengine. Na sisi kama kanisa au injili ya matengenezo, tunapoona haya lazima tuyatengeneze. Si kwa malengo ya kushusha hadhi ya mtu, ni kutengeneza tu. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika video hii natamani uisikilize mpaka mwisho. Hii video ukishaisikiliza mpaka mwisho utaelewa nini kilichomo ndani. La sivyo unaweza ukapanic, ukakasirika. Kumbe haujatukanwa, kumbe haujasemwa vibaya, ni vile tu umeonyeshwa njia sahihi. Kwa sikiliza mpaka mwisho na Mungu akubariki. Sikiliza hapa anaongea kijana huyu.
Neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria, yaani kwa utiifu wa sheria, au kusikia kunakotokana na imani? Maana kuna watu mnaaminishwa kwa sababu wewe ni mzinifu, kwa sababu wewe ni muongo, kwa sababu uko hivi, hauwezi kuwa na roho wa Mungu. Maana mwenye ako na roho wa Mungu hawezi tembea hivi. Anaweza. Na ndio maana na wewe bado ungali naomba msamaha. Juu unaweza kutembea kimujibu wa Biblia. Ukivunja amri moja, ukikosea neno moja, umekosa katika yote. Tukijipima kwa ile njia, hakuna mwenye uwezo wa kutembea na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anauliza Wagalatia, nani aliyewaroga ninyi ambao Yesu alionekana mbele yenu? Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria Au kusikia kunakotokana na imani. Wamefika hatua wanasahau kazi ya Yesu, wanaanza kujihesabia wao, kwa sababu mimi sizini, kwa sababu mimi siibi, kwa sababu mimi siui, ndio maana niko na Roho Mtakatifu. No, ukisikia mtumishi kama na huyo ni mwongo na hana Roho wa Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu ako juu yetu kwa sababu ya kazi ya Yesu, sio kwa sababu ya kile tunachokifanya. Je, tudumu katika dhambi ama tufanye dhambi? Hapana. Lakini haitufai pia kuhubiri uongo kwa sababu watu waamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikilize mstari wa 3. Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza kwa Roho mnataka kukamilishwa katika mwili. Maana ya kuanza kwa Roho ni hii: kuanza kwa kuamini neema ya Mungu, lakini kukamilishwa katika mwili ni kuanza kujihesabia kuwa na haki kwa njia ya sheria, yaani kwa sababu hauzini, hauibi, au
Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia maneno anayoyasema, anasema kwamba mtu anaweza akawa na Roho Mtakatifu na anaendelea kuzini, anafanya hayo yote, lakini hajafundisha kwamba watu wadumu katika dhambi. Ngoja nikuambie Zaburi ya 51 uielewe vizuri. Biblia inasema hivi kwenye Zaburi ya 51, hii ni machozi na kilio cha msamaha cha Daudi. Nabii Daud anasema hivi, au Mfalme Daud: E Mungu unihurumie. Hii ni tafsiri ya neno. E Mungu unihurumie kwa kadiri ya upendo wako usiokoma, kwa kadiri ya huruma yako kuu, uyafute makosa yangu. Makosa yake anaomba yafutwe. Unioshe uovu wangu wote. Anaomba uovu wake uoshwe, na unitakase dhambi yangu. Bwana tusaidie sana. Fadhili ni upendeleo usiokoma. Katika hiyo fadhili ya upendeleo usiokoma, kadiri ya huruma yake iliyo kuu, Daudi anaomba afutiwe makosa yake, aoshwe uovu wake na atakaswe dhambi yake. Kwa hiyo ndugu yangu, elewa kuna dhambi, kuna makosa na kuna uovu. Usipoyaelewa mambo haya, ndiposa unaweza ukasema mtu anaweza akawa na dhambi lakini akawa na Roho Mtakatifu. Mtu anaweza akawa na hii akawa na Roho Mtakatifu. Mungu anaichukia dhambi, lakini Mungu anajua mtu ni mwovu. Anajua mtu ni mwovu, na hii huo uovu unampelekea mtu kutenda dhambi au kukosa. Uovu unampelekea mtu kutenda dhambi au kukosea Mungu. Bwana tusaidie sana. Sasa ndio maana Daudi anasema dhambi yangu iko mbele yangu daima. Ni kwa sababu ule uovu unamsukuma kwa kutenda ile dhambi. Sasa lazima ujue Biblia inasemaje kwa habari za dhambi. Watoto wangu wadogo nimewaandikia haya ili msitende dhambi. Ikiwa mtu akitenda dhambi ni kwa sababu huyo mtu ikiwa ameanguka kwenye dhambi, hakuwa anajua ameanguka kwenye dhambi. Ukitaka nitakuambia maana ya uovu au makosa na dhambi. Ndio maana watu wengine wanasema nisamee makosa na unioshe dhambi, uyafute makosa, unioshe, unitakase dhambi. Kwa hiyo hivi vitu ni vitu vyenye kufanana, maana vyote vinalingana kwa kuvunja sheria. Lakini inatokana huyu mtu amevunja sheria kwa kukosa au alivunja sheria kwa kutenda dhambi. Bwana tusaidie sana. Hiyo kwanza ikae hivyo na ingie kwenye akili yako. Ingie kwenye akili yako. Sasa amekuja kusema kwamba Wagalatia walipofanya hivyo, Paulo akawaambia kwamba wametokana kwenye matendo ya sheria, wametokana kwenye neema, wameingia kwenye matendo ya sheria ambayo wanataka wamplease God, wafanye jambo ambalo katika jambo hilo ndilo litawafanya wao waonekane wako sawa mbele za Mungu. Kwa hiyo wameachana na neema. Neema kwa mujibu wake ni kufanya kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi hapo mnapata neema. Kwa hiyo waweza ukatenda dhambi kwa sababu umekwisha kumwamini Yesu, hauwezi ukapoteza nafasi hiyo. Ndivyo anaofundisha mabinti hawa, ndivyo anaofundisha wa watu, na huenda na yeye amefundishwa na mtu. Maana injili hii inakuwa kwa watu wengi, sio huyu. Nimeongea na wengi wanakuja wananiambia, ndugu, unahubiri vibaya, unahubiri matendo ya kale ya agano la kale, hauhubiri neema. Watu ache hivi, acheni hivi, acheni hivi, hiyo ni matendo ya sheria. Sasa nafikiria hapa nitakuwa nimewajibu wote hapa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo neema kwa mujibu wao, unapokubali Yesu kuwa Kristo, kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari wewe umepata neema na umeingia uzimani. Yoyote utakayofanya hapa hayakuondoi katika ile neema. Kwa hiyo si matendo yako yaliyokufanya wewe kuokoka. Na neema sio tena ufanye mambo mazuri ili kumpendeza Mungu. Hiyo sio neema. Neema ni kuamini Yesu tu basi yatosha. Mungu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Hauwezi ukaelewa kuhubiri neema usipokielewa kitabu cha Waebrania. Hauwezi ukaelewa kuhubiri neema usipoelewa kitabu cha Waebrania. Maana malengo ya mwandishi kuwaandikia Waebrania, Wayahudi hao, Wazayuni leo hii, kuandikia Waebrania ilikuwa kwa sababu kuonyesha Yesu alivyo sadaka, kuhani mkuu, mwenye sifa, anastahili heshima kuliko Musa, kuwaonyesha jinsi alivyo mkuu kuliko alivyo na heshima kuliko Yoshua, kuonyesha jinsi alivyo mwana wa Mungu, kuonyesha utii. Kwa hiyo hayo yote mambo na kuwa mhubiri wa Agano Jipya na mhubiri wa ile neema. Yaani Waebrania mwandishi anaonyesha hayo mambo. Sasa usipokaa ukaelewa haya mambo ya ukuhani na uondolewaji wa sadaka na kubadilishwa kwa agano la kale kuingia kwenye agano jipya, unapohubiri agano jipya haujaelewa kitabu cha Waebrania, unachanganya na unajichanganya. Bwana tusaidie sana. Unachanganya na unajichanganya. Kama huyu ndugu anachanganya na anajichanganya. Ni mtumishi wa Mungu, anahubiri vizuri, ana bidii, anaomba, yuko vizuri, lakini anajichanganya na anachanganya watu. Haya sio matusi kumtukana, ni kusaidia umma, jamii. Bwana tusaidie sana. Lakini anashindwa kuelewa kwamba neema hiyo inafundisha. Neema hiyo ni mwalimu. Biblia inasema hivi, aliyeandika waraka huu ni yule aliyeandika waraka wa Galatia. Kwenye waraka wa Paulo kwa Tito, ule mlango wake wa pili na mstari ule wa 11 anasema, kwa maana neema ya Mungu ambayo inawaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Neema ya Mungu ambayo inawaokoa wanadamu wote imefanya nini? Imewekwa wazi, imefunuliwa. 12. Nayo inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia ili tupate kuishi maisha ya kiasi, ya haki, na ya utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hiyo neema hiyo inatutaka tuishi maisha ya kiasi, ya haki na ya utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. 13. Huku tukitazamia tumaini lenye baraka na ufunuo wa utukufu wa Mungu wetu mkuu aliye Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tukitazamia utukufu wenye baraka wa Mungu wetu mkuu aliye Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo neema hiyo inatufundisha kuwakataa hayo yote mabaya ya kidunia, hizo zote tamaa za mwili. Inataka tuishi katika haki, tuishi katika utauwa, tuishi maisha ya kiasi. Ukienda kwenye Wagalatia 5 na kuonyesha kwamba tunahitaji kuwa na upendo na uvumilivu kiasi, mambo hayo yote ni tunda la Roho. Kwa hiyo inatukataza drunkenness, inatukataza kulewa, kutukana, mambo kama hayo yote ni matunda ya mwili. Na huyu ndiyo mhubiri wa neema. Lakini kuna mtu aliyeibeba neema. Sasa ndugu anapofundisha ya mambo anashindwa kuelewa mwalimu neema anafundisha watu kuacha ubaya. Sasa ina maana watu wakishakuwa wabaya, kwenye makaratasi ya kusahihishwa na neema anawapatia 0. Amesema mtu asiposhika amri zote amekosa juu ya yote. Ndiyo Yakobo amesema ni wa Agano Jipya huyo. Bwana tusaidie sana. Na akasema kwamba hatuko chini ya laana, kwa sababu walio ndani ya Torati wako chini ya laana, sisi tuko chini ya neema. Lakini wanashindwa kuelewa laana inakujaje. Laana inakuja usiposhika yote. Maana Musa alisema alaaniwe mtu alalaye mnyama kwa mfano wa mwanadamu, na watu wote semeni amina. Wakasema amina. Kwa hiyo unapolala na mnyama mfano wa mwanadamu unalaaniwa. Maana hiyo sheria inasema ukivunjwa unalaaniwa hapo hapo. Sasa kwa sababu tuko chini ya neema, tunapofanya kulala hivyo au kufanya matendo ya mwili, kuna mtu ambaye alichukua laana yetu. Si kana kwamba hatulaaniwi, tunalaaniwa kwa kipindi hicho. Ndio maana hiyo laana mwisho wake inakupelekea wapi? Mautini. Unapotenda dhambi, hiyo dhambi inakupeleka mautini. Unapokuwa na makosa na ukipatikana na hatia kwenye makosa hayo, inakupelekea wapi? Kifungoni. Sasa wewe umelaaniwa, maana umetengwa na Mungu wakati huo. Ndio maana anasema na tukitenda dhambi tunaye muombezi kwa Baba ambaye anatuombea, kwa sababu tumekwisha kutengwa na Mungu. Mwanadamu Kristo Yesu, yeye ni mpatanishi wa dhambi zetu na Mungu. Kwa hiyo kwa sababu nilitenda dhambi na sheria yasema mtu akizini na alaaniwe, watu wote semeni amina. Kwa sababu nimekwisha laaniwa na kutenda dhambi na kutengwa na Mungu, nahitaji mpatanishi wa dhambi ile niliyotenda na Mungu anipatanishe tena. Hiyo ndiyo kazi ya neema. Ndio maana nahitaji ile dhambi nipeleke Golgotha. Mungu atusaidie sana. Nahitaji ile dhambi nipeleke kwa Yesu. Sasa ninapodumu kuitenda hiyo dhambi, mwisho wake ni laana, ni kutengwa na Mungu forever, milele. Biblia inasema wafu wanaokufa katika Bwana watapumzishwa katika ziki yao, kwa sababu matendo yao inawafuata. Kwa hiyo kumbe kuna matendo ambayo neema inatufundisha haki, Utaua kiasi katika ulimwengu huu wa sasa. Unapokosa hayo mambo katika mtihani wa neema, ambayo ni mwalimu anatupatia mtihani, ni kuishi katika dunia hii ya sasa. Tunaposhindwa kushikilia hii, tunapata sifuri. Na tunapojikuta tunapata sifuri, ukiwa na akili unaenda kwa mwombezi, kwa Baba, hakupatanisha ile sifuri, aichukue yeye, akupe haki yake yeye. Kwa hiyo unaingia kwa haki ya Yesu, sio haki yako. Ndio hiyo ambayo anasema kwa Wagalatia kwamba na mtu yeyote asijisifu, si kwa matendo yetu, na mtu yeyote asijisifu, kwa sababu sisi ni waovu tu toka tumboni mwa mama zetu, sisi ni wa dhambi. Kwa hiyo dhambi iko mbele yetu daima. Ninapotaka nifanye jambo jema, najikuta nafanya baya, lakini neema inanifundisha kuishi kwa haki. Ninapoiba cha mtu si haki. Ninapozini na mke wa mtu si haki. Ninapozini na dada mmoja si haki. Ninapofanya jambo lolote si haki. Mungu atusaidie sana. Neema inataka tuwe kwa haki. Sasa hiyo neema, tunapovunja haki ambayo neema ametufundisha, tunaenda kwa mwombezi, anatusaidia kutuombea na kutupatanisha. Bwana atusaidie sana. Sasa haya ni mambo ambayo kijana anashindwa kuyaelewa, mpaka anadiriki kuwafundisha hawa mabinti mambo haya. Sikia,
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu inatuambia kwamba sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu yoyote ambayo itakwenda kutupata sisi. Hakuna adhabu ambayo itakwenda kutufikiria sisi. Tushaingia tayari muneema ya Mungu. Si kwa matendo yangu mimi, wala si kwa nguvu zangu mimi kukaa mule ama kukua hai ama kukua hivi nilivyo siku ya leo, kwa neema.
amesema hii ni kitabu cha Warumi. Ni kitabu cha Warumi sura ya 8 na aya yake ya kwanza. Warumi sura ya 8 aya ya kwanza. Biblia inasema, kwa hiyo sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima katika Kristo Yesu imeniweka uhuru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa anashindwa kuelewa kuwa ndani ya Kristo Yesu ni namna gani. Kuwa ndani ya Kristo Yesu hakuna hukumu ya dhambi dhidi ya wale waliomo ndani ya Kristo Yesu. Huyu kijana hajawafundisha mabinti hawa au huyu dada kuwa ndani ya Kristo Yesu ni namna gani. Hajawafundisha, anawapa maandiko. Ndio maana tumeanza kufungua habari ambayo inasema kwamba hata shetani alinukuu imeandikwa kwa Yesu. Lakini kwa malengo gani? Kwa malengo gani? Ilikuwa Zaburi ya 91 aya ya 11 na 12. Imeandikwa vile ambavyo shetani alinukuu kwa Yesu bila kuongeza wala kupunguza. Lakini kwa malengo gani? Hakuna hukumu ya adhabu ndani ya wale hakuna hukumu ya adhabu kwa wale waliomo ndani ya Kristo Yesu. Kwa maana sheria ya Roho yule atoaye uzima amewatenga mbali watu wale waliomo ndani ya Kristo Yesu, amewatenga mbali na sheria ya dhambi. Yohana 15 tunaanza aya yake ya kwanza, tujue kuwa ndani ya Kristo Yesu ni namna gani. Aya ya kwanza Yohana 15, Yohana Injili inasema, hii ni tafsiri ya neno. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. 2. Kila tawi ndani yangu lisipozaa matunda, Baba yangu hulikata. Nalo kila tawi linalozaa Hulisafisha ili lipate kuzaa matunda zaidi. 3. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililonena nanyi. 4. Kaeni ndani yangu. Kumbuka, hakuna adhabu kwa wale waliomo ndani ya Yesu Kristo. Yesu anasema kaeni ndani yangu, mimi nikae ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda lisipokaa ndani ya mzabibu, vivyo hivyo ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa matunda. 5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu, mimi ndani yake, huyo uzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Hatuwezi hata hayo ambayo tunasema eti usifanye bidii. Hauwezi usipokaa ndani ya Yesu. Wote wanaofanya bidii ya kuacha dhambi ni Yesu anawasaidia, wako ndani ya Yesu. Sikia 6. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu, huyo hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni, yakateketea. 7. Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. 7. Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. 7. Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtatendewa. 8. Kwa hiyo Baba yangu hutukuzwa kwa vile mnavyozaa matunda mengi, nanyi mtajidhihirisha kuwa wanafunzi wangu. 9. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, vivyo ndivyo mimi nilivyowapenda ninyi. Basi kaeni katika pendo langu. 10. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Kwa maana mimi nilivyoshika amri za Baba yangu nikakaa katika pendo lake. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Woo! Kukaa ndani ya Yesu ni maneno ya Yesu kukaa ndani yetu. Hapo ndipo tunaomba lolote kwa Baba nalo linatendeka. Lakini anasema tukishika amri zake kama yeye alivyoshika amri za Baba, tunakaa katika pendo lake. Na nataka tukae katika pendo lake. Kukaa ndani ya Yesu hakuna adhabu kwa wale waliomo ndani ya Yesu. Ina maana hakuna adhabu kwa wale waliomo ndani ya pendo la Yesu. Maana sio sisi tulimpenda kwanza, ila yeye ndiye aliyetupenda. Biblia inasema kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata kamtoa mwanaye wa pekee ili kila mwaminie asipotee. Future tense. Ni jambo litakalokuja, asipotee bali awe, sio amekuwa, awe na uzima wa milele. Kwa hiyo ule uzima wa milele ni jambo ambalo tunalisubiri, lakini wokovu ni jambo ambalo tunaishi. Ndio maana nasema hakuna walio na adhabu waliomo ndani ya pendo la Yesu. Kwa hiyo unapoingia ndani ya pendo la Yesu, ile adhabu umeikwepa ambayo inakuja. Ule uzima umeingia ndani yake ambao unakuja. Ndio maana wakati mwingine Yesu anasema uzima huu nimewapa. Mimi nimewapa, si kama ulimwengu utoavyo. Ni kwa sababu ule uzima ametupatia ni uzima tunaoongoja mpaka sasa. Mpaka sasa ule uzima tunaongoja. Viumbe vyote vinalia kwa huzuni na kwa uchungu mwingi. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kukaa ndani ya pendo la Yesu ni kushika amri ya Yesu Kristo, na amri hiyo ni kumpenda. Alafu anasema kwamba tukae katika pendo. 11.
Nimewaambia mambo haya ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yangu iwe kamili. 12. Amri yangu ndiyo hii, pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. 13. Hakuna mtu mwenye upendo mkuu kama huu, mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tungeendelea mpaka 17. Utafika 17, nimeishia 13. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unakuta Yesu Kristo anatupatia amri mbili: kushika amri zake, na hiyo kumpenda yeye. Amri ya kwanza ni kumpenda yeye, na amri ya pili ni kupendana sisi kwa sisi. Sasa sheria inatuambiaje? Sheria inasemaje? Au amri zinasemaje? Unajua watu wanapohubiri habari za amri hawaelewi. Kwenye kitabu cha Mathayo Yesu anajibu hivi. Mathayo mlango wa 22 naanza aya ya 34. Yesu anajibu. Maneno haya yanasemwa hivi, na nukuu kwenye Biblia neno nasema, Mafarisayo waliposikia kwamba Yesu alikuwa amewanyamazisha Masadukayo, Mafarisayo wakakusanyika pamoja. Mmoja wao mtaalamu wa sheria huyu, akamuuliza swali ili kumjaribu, akisema, Mwalimu, ni amri ipi katika sheria iliyo kuu kuliko zote? Mwalimu anaulizwa hapa, tusikie jibu ya mwalimu. Mwalimu anasema, Yesu akajibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Amri ya kwanza Yesu ametuambia, mkinipenda dumuni katika pendo langu. Mpende Bwana Mungu wako, amri ya kwanza hiyo. Yesu ameisema kule kwamba mkinipenda, yani kukaa ndani ya Yesu ni kukaa ndani ya upendo wa Yesu, kumpenda Yesu. Mkinipenda, Yesu ameisema kule. Kumbe ni amri ya kwanza katika amri kubwa hiyo, amri ya upendo imo, kumpenda Mungu. Yesu ameinukuu pale. Ni kutokumwelewa Yesu, mhubiri wa neema au mwanzilishi wa neema. Anaendelea na 38. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. 39. Nayo ya pili ni kama hiyo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Amri hizi mbili ndizo msingi wa sheria na manabii. Amri hizo mbili ambazo zote ni upendo, kumpenda Bwana Mungu wako na kupenda jirani yako kama nafsi yako, ndiyo amri mbili, msingi wa sheria yote unayoijua. Msingi wake ni kumpenda Mungu na kupenda jirani yako. Ndiyo msingi wa sheria na manabii. Sasa Yesu akasema, amri hii ninawapa, pendaneni. Kwa hiyo kukaa katika ndani ya Yesu ni kupenda Mungu na kupendana sisi kwa sisi. Ikiwa mimi ninakupenda, siwezi kuiba vya kwako, siwezi lala na mke wako, hawezi lala na mke wangu, hawezi kuniibia, hawezi lala na mume wa mwenzako, hawezi fanya, kwa sababu unampenda. Ikiwa wampenda Mungu, hawezi fanya jambo lolote usije ukamkosea ukavunja uhusiano, kwa sababu unampenda. Hawezi kulitaja jina lake bure, una hofu, unaogopa kwa sababu unampenda. Hauwezi ukafanya jambo la kuvunja kitu chochote kwa sababu unampenda. Kwa hiyo kumbe upendo ndio maana ni tunda la Roho. Niko najibu hizi hoja kwa mafundisho. Huenda video ikawa ndefu. Sikia hichi kipande.
Yaani hao ndo wale ambao tayari mmetengwa na Kristo. Usitake kukua ndani ya Kristo afu unataka kugusia gusia tu mambo tu sheria sheria, tu mambo ambapo yani ambapo vitu ambavyo havitokani na neema ya Kristo.
Unasahau kazi ambayo Kristo ameifanya. Unataka sasa wewe mwenyewe ndo usimame kana kwamba wewe ndo Kristo, kana kwamba wewe sasa ndo umekuwa muovu kuzidia hata waliokutangulia. Hapana. Maana kuna mara guilt inakwenda ama hukumu inapokwenda kuwa ndani ya mtu, inamfanyaga kabisa mtu yani asahau ile
Bwana asifiwe sana. Unasikia anakuja kuongea hayo mambo eti guilt ikiwa ndani ya mtu ina maana ule uovu au ile hatia ikiwa ndani ya mtu inamfanya mtu kusahau ile neema. Hapana. Hapana, sio hiyo inafanya mtu anasahau ile neema. Mtu akishasahau ile neema ni kwa sababu ya akili zake. Yohana, wewe hawezi kuwa umehubiri au huyo ndugu yenu hawezi akawa amehubiri kumshinda Yohana wa Patmo. Anasema hivi sura ya 2 na aya yake ya kwanza, waraka wa Yohana huu ni barua ya Yohana. Hii ni tafsiri ya neno. Inasema, watoto wangu wapendwa, nawaandikia haya ili msitende dhambi, ili msitende dhambi. Lakini mtu yeyote akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, ndiye Yesu Kristo mwenye haki. Kumbuka neema inatutaka tuwe na haki. 2, yeye ndiye dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu, wala si kwa ajili ya dhambi zetu tu, bali kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote. Kwa hiyo mtu anapojikuta ametenda dhambi, tunaye mwombezi ambaye ni hiyo neema. Ukiona guilt imekupata kwenye moyo, unaye mwombezi, na hiyo guilt haujaipata wewe, maana hatujui dhambi isipokuwa Roho Mtakatifu ametupeleka kwenye kweli yote. Akishakuonyesha umevunja sheria, wewe umelaaniwa, anakupeleka kwa mwombezi, anakupatanisha tena na Mungu, kwa sababu umekwisha kuvunja sheria ya Mungu. Watu wanashindwa kuelewa sheria ni nini. Tumekwisha kufundisha sheria ni nini. Sheria inalingana yote na imebebwa na jambo upendo. Yesu amejibu. Lakini kuna watu watachomoka hapo wanasema hiyo ni agano la kale. Nitakuonyesha kwenye agano jipya. Ngoja. Mimi niko hapa ninakufundisha jambo fulani. Ninakufundisha uelewe neema na sheria vinabebanaje hivi vitu. Havijawahi kuachana, maana neema kazi yake ilikuwa kutusaidia, kutuokoa kwa vile tulivyoshindwa kuishika sheria, kutupatanisha na Mungu kwa mlengo wa sisi kuwa na haki katika Yesu Kristo na kujitahidi kufuata nyayo za Yesu Kristo. Na pale tunaposhindwa anatuvika haki yake, lakini tena tunaendelea kujitahidi. Ndiyo kazi ya neema, kutufundisha kuishika haki na tuwe na haki. Bwana tusaidie. Lakini haijatufundisha kwamba tutende dhambi na tudumu katika dhambi na tutakuwa na Roho Mtakatifu. Hiyo sio neema. Na neema haijafundisha hivyo. Wanaokufundisha hivyo kwamba huwezi ukapoteza wokovu, hiyo ni mada nyingine. Hiyo ni mada nyingine ambayo tunaweza tukakaa na tukachukua maandiko ya kuonyesha kwenye Agano Jipya watu kupoteza wokovu wakichezea neema vibaya na kuichezea kama wao wanavyotaka kuichezea, kudumu katika dhambi wakijua tumekwisha kuokoka, tumekombolewa. Unaweza ukapoteza neema yako. Ngoja tusikie hii.
sisi kumtafuta Mungu. Hatukuwahi kuhangaika hata dakika moja kumtafuta Mungu. Kwa hivyo neema ya Mungu imefunuliwa kwako. Usitake tena kuenenda kwa kusema eti kwamba utende hiki ili uweze tena kukubalika mbele za Mungu. Yani is just impossible. Ni vigumu sana. Na ndio maana unakutana mtu ambaye anakwenda kuweka bidii yake ili aweze kumpendeza Mungu, anakwenda kuishia njiani kirahisi sana kabisa. Yaani rahisi. Anasema tu kama mimi nitamtumikia Mungu, ngoja kwanza nifanye hiki. Anaenda kugusia gusia eti, ngoja.
Anasema neema imefunuliwa kwako. Kwa hiyo hatukufanya kitu chochote kumpendeza Mungu, au usifanye kitu cha kutafuta kumpendeza Mungu. Na hatukufanya kitu chochote ili tuwe na Mungu kweli. Tito 2:11, kwa maana neema ya Mungu ambayo inawaokoa wanadamu wote imefunuliwa, imefunuliwa. Lakini ameishia hapo. Hajasema imefunuliwaje. Nayo inatufundisha kukataa mabaya, kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Kwa hiyo kama unaendelea na tamaa za kidunia, wewe hujafundishwa na neema. Hiyo neema ya kuokoa inakuambia achana na hizo tamaa za dunia. Kwa hiyo unapoendelea na tamaa za kidunia,
Kwa sababu amekuambia kwamba usifanye jambo lolote kutaka kumpendeza Mungu. Unapoendelea na kufanya, si nimekwisha kuokolewa, naweza nikaiba, si nimekwisha kuokolewa. Wewe hauko mwanafunzi wa neema. Maana kila mwanafunzi wa neema lazima akatae ubaya au tamaa za dunia ili tupate kuishi maisha ya kiasi, ya haki na ya utauwa katika ulimwengu wa sasa. Kwa hiyo tunakataa tamaa zote za kidunia ili tuishi katika maisha ya haki, maisha ya kiasi, maisha ya utauwa katika ulimwengu wa sasa. Unaona haya mambo? Haya ndio mambo yule kijana awaambia hawa mabinti. Yule kijana awaambia hawa mabinti. Na ndio maana mabinti wanatoka kwa ujasiri na kuwasomea watu na kuwafundisha watu ujinga kama na huu. Huyu haelewi anachokifanya. Huenda hata yule kijana haelewi anachokifanya. Hawaelewi watu, wanahitaji msaada sana. Mimi nimekuja kwenu ambao mnawasikiliza nyie, umma wa watu, umma wa Mungu. Ninakuja kwenu kuwaambia haya ili mpate kuyaelewa kwa wazi. Kukaa ndani ya Yesu maana yake nini? Neema maana yake nini? Unajua, unaona ile matendo ya sheria, tumeachana matendo ya sheria, maana yake nini? Na kuja kukuonyesha agano jipya ina maana gani? Nitakuonyesha, ngoja twende huku.
Ngoja nifanye hiki ili niweze kumpendeza Mungu. Ngoja nifanye hiki, ngoja nifanye hiki, ngoja nifanye hiki. Anasahau habari za neema, anataka kuenenda kwa matendo yake yeye, aseme ndio itakayomfanya impendeze Mungu. That's very impossible. Ama ni vigumu sana mwanadamu kumpendeza Mungu kutokana na kile ambacho atakifanya, aseme ndio kitamkonvinsi Mungu aendelee kuwa karibu na yeye. Mpaka pale utakapoitambua neema ya Mungu ndipo utapata kuwa hai, ndipo utapata kuishi. Lakini usipoitambua ile neema ya Mungu, na ndio kwa maana kuna wale ambao unakutana walianza huduma vizuri tu, lakini kwa sababu wanaenenda nje ya neema, wanaenda yani kabisa tofauti ya neema kwa kujishughulisha kwa matendo yao wao, na ndio kwa maana inafika mwisho wanakwama, wanaviacha. Wanakwama kabisa, wanaviacha. Na wengine tu wanaviacha yani kwa njia tofauti sana. Wengine unakutana tu anaenda angukia kwa uzinifu. Hukumu ikimjia ndani yake.
Unasikia hapo? Anashindwa kuelewa kwamba neema inatuambia kuachana na ule ubaya wa kidunia. Timotheo aliambiwa kwamba itakuwa wakati wa mwisho watu watajifanya wataua huku wanakana nguvu ya Mungu. Watu watajifanya wataua wanakana nguvu ya Mungu. Nimekwisha kuambia neema inatufundishaje. Amesema sio kwa kujifanya kwa jitihada zako, lakini ananiambia neema hii imekwisha kuniambia hachana na ubaya na tamaa zote za dunia. Ikiwa kama nikianguka kwenye uzinzi, lazima mbele ya kuanza huduma niendee kwa yule ambaye ni mpatanishi, kwa sababu tayari nimekwisha kuichukua laana ya sheria. Hiyo ni sheria. Na ndio maana Yesu akasema kwamba tusizini. Mtu amtazamaye mwanamke kwa kutamani amekwisha kuzini. Kwa hiyo kama nimeanguka kwa kuzini, lazima niende kwa mwombezi anifanyie upatanisho kwa Baba ili nisimame tena. Na ninaposhindwa kufanya hapo, Roho Mtakatifu lazima siwe rafiki yangu. Kwa sababu ya nini? Nimetoka kwenye pendo la Yesu. Kutoka kwenye pendo la Yesu ni kutokusikia au kukaa ndani ya Yesu. Anasema na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Najua nimerudia mara nyingi hapo ili ujue kwamba neno la Yesu likae ndani yako. Na Biblia inasema akawaambia, nendeni mkawabatize watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuamuru wayashike yote niliyowafundisha. Kwa hiyo inabidi tuyashike yote ambayo Yesu alifundisha. Kama Yesu hakufundisha watu wadumu katika dhambi, usiwaambie watu waendelee na dhambi kwamba neema ipo, hapana. Na usiwaambie watu kwamba wakidumu katika dhambi watakuwa sawa, hapana. Yesu amefundisha kwamba yeyote ambaye anafanya mambo lakini atimizi mapenzi ya Baba, basi huyo mtu atakuwa amekataliwa. Atasema, Bwana, nilihubiri kwa jina lako. Ataambiwa, nalikuwa sikujui wewe, nalikuwa sikujui wewe. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo tushike neno la Yesu na tukae katika pendo lake. Basi tukikaa ndani ya hilo neno la Yesu, tukimpenda Mungu kwa moyo wetu wote na kwa roho zetu zote na kwa akili zetu zote, Na kupenda jirani zetu kama vile nafsi zetu, basi tumekaa katika pendo la Yesu Kristo. Maana hayo ndiyo maneno ya sheria, na ndiyo alisema tumpende yeye na tupendane kama alivyotupenda sisi. Bwana tusaidie sana. Watu wanahubiri vibaya maneno ya Agano Jipya, wanayahubiri vibaya, afu wakifika kwa Yesu na habari za sheria wanadhani Yesu alivyokuja alivunja torati yote akaanzisha vya kwake. Ndio wanadhani Yesu alikuja kumpindua Musa, pruk, pruk, get out, akamfukuza get out, mimi naanza vya kwangu. Ndio wanadhani wao. Kumbe tumejengwa kwa msingi wa mitume na manabii. Bwana tusaidie sana. Sikia hii.
Mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria. Mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao tayari mshakuwa ndani ya Kristo, lakini bado tu mnataka kwenda huko, mkitaka kushughulikia, aseme mnataka kugusia sheria, kana kwamba sheria ndio inawafanya ninyi muweze kukubalika mbele za Mungu. Mwajidanganya wenyewe.
Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua haya maandiko ya kukoti kama shetani. Mtu anachukua kaandiko kamoja alafu anafundishia watu, inakuwaga na shida zake sana. Sasa ngoja niwafundishe kitu ambacho ni kitu pekee. Ni kitu pekee sana kiko kwenye kitabu ni cha Waebrania. Tukiangalia kwenye Waebrania sura ya 8, ndio maana niliwaambia usipokuwa umekielewa kitabu cha Waebrania hauwezi ukaelewa Agano Jipya. Hauwezi ukaelewa Agano Jipya lina maana gani na neema ambayo wanahubiri au wanaihubiri vibaya. Eti wameanguka katika neema kwa sababu wameshika sheria. Wameshikaje hiyo sheria? Wameielewaje sheria? Maana kuna watu ambao wanaambiwa hivi, ni watu hawa ni Wayahudi waliokuwa wanafundisha. Wayahudi kwanza tuelewe, walikuwa waamini kwamba Yesu ndiye Masihi. Kuelewa Yesu ndiye Masihi ni kitu ambacho Waebrania ndio ambao ni Wayahudi walikuwa wakitambua hicho. Walikikataa sana, na ndio maana walifikia kuwapiga mitume na kutaka wafe. Na ndio mashtaka ya Yesu Kristo yaliyosababisha afe. Anajiita Masihi wa Mungu na ajishushe msalabani nasi tutamwamini. Kwa hiyo walikuwa wanakataa hivyo. Wanapokataa neema ambayo anasema hapa kufuata sheria, wanadhani wao kuachana na Yesu Kristo na kufuata yale watende kama Musa alivyoamuru ndipo wataokolewa, ndipo wanarithi ule uzima. Lakini wanashindwa kuelewa kwamba Yesu Kristo ndiye aliyefanya yale yote yalikuwa kwa ajili yake. Kwa hiyo kukaa ndani ya neema ni pale unapofanya dhambi, usifanye jitihada za kufanya jambo lolote isipokuwa kuamini Yesu Kristo na kwenda kutubu kwa Yesu. Ndiyo maana ya neema. Ule upatanisho haufanye kwa matendo yako, bali ni kwa nguvu ya msalaba. Ndiyo maana ya neema. Lakini neema haina maana nyingine ya kusema kwamba hata ukitenda dhambi hautajiona wewe ni mdhambi au you won't feel guilty. Hautajiona wewe una hatia. Hiyo sio neema. Neema haijasema ukifanya dhambi au makosa hautakuwa na hatia. Utakuwa nayo ingawa umeokoka. Utakuwa na hatia, lakini sasa uzuri wa neema ni kwa ajili ya Yesu Kristo mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Amekwisha kuichukua hiyo dhambi, inabidi nenda ukampe aichukue hiyo ya kwako, aiongeze, wewe uwe huru. Haitakiwi ufanye jambo lolote, maana wa zamani walitoa makinda ya njiwa, walitoa masadaka na nini ili wapate kuoshwa madhambi na makosa yao. Wewe hauhitaji hivyo, hauhitaji hivyo vitu tena. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo yale matendo ndio matendo yanayosemwa hapo. Watu wanashindwa kuelewa Waebrania walikuwa wanaamini nini, au Wayahudi walikuwa wanaamini nini, na sheria ya Musa iliwafundisha nini Walawi kwa habari ya kuoshwa dhambi na kusamewa na kutakaswa. Wanashindwa kuelewa sheria ya Musa ilifundisha nini kwa habari ya kusamehewa dhambi. Bwana tusaidie sana. Sasa wao wanaingilia kwenye neema, waje angalia kwamba hii habari inaongelea je kwa msamaha wa dhambi na kukubalika mbele za Mungu. Wanadhani tu ni neema. Neema ni kwa ajili ya ukubalifu mbele za Mungu.
Bwana tusaidie sana. Ndio maana mpaka sasa asiyefanya kazi na asile. Kwa nini watu wasiombe tu neema ikawapatia pesa? No, neema ile ni kwa ajili ya ukamilifu au kukubalika kwa Mungu, sio kwa ajili ukae hivi na kane naomba kwa neema Mungu atanipa pesa. Utakufa maskini. Utakufa maskini. Neema haijakwambia usifanye kazi. Nenda ukaombee upate magari kutoka China. Wacha ujinga. Hiyo sio neema. Neema inakufanya kukubalika kwa Mungu, hauhitaji kutoa sadaka tena. Bwana tusaidie. Waebrania sura ya 8, tunaanza mstari wa 6, tunaanzia hapa. Lakini huduma aliyopewa Yesu ni bora kuliko yao. Makuhani wa kwanza. Huduma aliyopewa Yesu ni bora kuliko wao. Kama vile agano ambalo yeye ni mpatanishi wake lilivyo bora zaidi ya lile la zamani, nalo limewekwa misingi ya ahadi zilizo bora zaidi. 7. Kwa maana kama hapakuwa na kasoro katika lile agano la kwanza, pasingekuwa na haja ya kutafuta nafasi kwa ajili ya jingine. Ina maana la kwanza lilikuwa na kasoro, ndio maana pakawa na nafasi ya kutafuta agano jingine. Agano jingine ni hili. 8. Lakini Mungu aliona kosa kwa watu, naye akasema, siku zinakuja, asema Bwana, nitalifanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. 9. Agano langu halitakuwa kama lile nililofanya na baba zao, nilipowashika mkono kuwaongoza watoke nchi ya Misri, kwa sababu hawakuendelea kuwa waaminifu katika agano langu, nami nikawaacha, asema Bwana. 10. Hili ndilo agano nitakalolifanya na nyumba ya Israeli siku zile, asema Bwana, nitaziweka sheria zangu katika nia zao na kuziandika mioyoni mwao. Nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Hiyo ndiyo agano jipya. Kumbe agano jipya ni sheria ya Mungu kuwekwa kwenye nia ya mtu. Tunaziteka fikra zote zimwelekee Kristo. Anaziweka sheria zake katika nia zetu na katika moyo wetu anaziandika. Ndio maana ndio maana neema inatufundisha kuacha ubaya kwenye nia zako. Jue ubaya ni makosa, ni dhambi. Kwenye moyo wako unaandikwa nisiibe. Mtu anayekwambia achana na sheria zimepitwa kwa agano la kale hajajua agano jipya manake nini. Agano jipya palikuwa na kasoro. Kasoro ni kwa sababu hawakuzishika, zilikuwa kwenye vibao, huenda mara nyingine walikuwa wanazisahau. Lakini sasa hivi zimeandikwa kwenye moyo wa mtu, kwenye nia za mtu. 11. Mtu hatafundishwa tena, mtu hatafundisha tena jirani yake, wala mtu hatafundisha ndugu yake akisema, mjue Bwana, kwa sababu wote watanijua mimi, tangu aliye mdogo kabisa kwao hata aliye mkuu sana. Kwa sababu 12, kwa sababu nitasamehe uovu wao, wala sitakumbuka dhambi zao tena. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hilo agano Mungu amekwisha kusema kwamba atafanya agano na nyumba ya Israeli. Na hilo agano ambalo Mungu amefanya na nyumba ya Israeli alikwisha kulisema. Biblia inasema hivi kwenye Yeremia 31:33, mlango wa 31 na 33, Biblia inasema, baada ya siku hizo nitafanya agano lifuatalo na Waisraeli. Nitaiweka sheria yangu ndani yao na kuiandika katika mioyo yao. Mimi nitakuwa Mungu wao, Nao watakuwa watu wangu, mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema kwamba agano atakalolifanya ni sheria zake kuziandika katika wapi? Nitaziweka sheria zangu ndani yao na kuziandika ndani ya mioyo yao. Sasa wewe unakuja kutuambia sheria zimepitwa na wakati. Sasa wewe na nani tumwamini nani? Wewe na Mungu. Biblia inasema mimi Mwenyezi Mungu nimesema, au asema Bwana. Sasa asema Bwana, huyu binti anafundishwa na huyu kijana, hapana. Ni wanadamu. Ni wanadamu wao, sio Mungu. Si ujinga huu lakini. Huu si ujinga huu. Sasa kama tumekwisha kuelewa agano jipya ni kuwekwa nia ya Mungu, ni kuwekwa sheria katika nia zetu na kuandikwa katika mioyo yetu, unawezaje kusema sheria imepitwa na wakati? Au ndo hauna agano jipya ndani yako? Maana ukiwa na agano jipya ndani yako, truly truly I say, amini amini ninawaambia, lazima hiyo ikae ndani yako kwamba Yesu ametuambia. Tuamini tuamini, ametuambia. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo katika haya nimekwisha kuonyesha wazi mambo ambayo hawa ndugu zetu hawayaelewe kupitia agano jipya na sheria ya Mungu. Bwana tusaidie sana.
Ambayo haukuishughulikia. Sababu tafsiri ya neema ni kupata kitu ambacho haukustahili kukipata lakini umekipata. Yaani ni sawasawa tu na zawadi ambayo haukuishughulikia. Ni kutaka kwako kama unataka uipokee ama ndio unataka tuseme mimi siitaki. Lakini neema ya Mungu imefunuliwa kwako. Neema ya Mungu imefunuliwa kwako, ambaye ni Kristo. Na itakuwa ukikubali kukaa ndani mwake, ukikubali kutulia ndani mwake, utapata kuishi. Kwa hivyo kuna wale ambao yani usitake tena uenende katika kujifinyafinya kwa namna kusema eti kwamba nifanye hiki ili niweze kumpendeza Mungu, nifanye hiki ili niweze kumpendeza Mungu. Ndugu yangu, hauwezi. Sisi wenzako tulipata kwenda kutambua neema ya Mungu, na ndio maana tunatulia ndani ya Kristo.
Hakuna awezaye kutulia ndani ya Kristo asiposhika maneno ya Yesu. Yesu ndo alisema, mkishika neno langu, maneno yangu yakikaa ndani yenu. Kwa hiyo lazima tushike ndani ya Yesu na tujue zawadi ambayo tulipewa. Neema ni zawadi, ndio ni zawadi ambayo tukuitumikia. Ni zawadi gani? Tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Hiyo sisi haikutokana na sisi, ni neema, maana yeye alitupenda kwanza. Kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Hiyo ndiyo neema. Neema ni pale Mungu alipoona au watu wanaweza wakangamia, akaamua kuleta neema yake, akaamua kumtoa mwanaye wa pekee. Hiyo ndiyo neema tuliyo nayo. Lakini kwa habari ya msamaha wa dhambi pia ni neema. Lakini kusema kwamba usiende ukajihangaisha kwamba ninafanya hiki nimpendeze Mungu, no. Neema inakwambia achana na ubaya. Unapotaka kumpendeza Mungu, ikubali neema, kubali mafundisho ya neema. Fundisho la neema ni gani? Ni kuachana na tamaa zote za dunia. Hilo ndio fundisho la neema. Kaa ndani ya Yesu, kubali maneno ya Yesu, shika amri. Amri gani? Mpende Bwana Mungu wako ambaye ni Yesu Kristo. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Mpende Yesu Kristo. Na unapompenda Yesu Kristo, popote aliposema ninawaambieni, lazima ushike hicho kitu alichokuambia. Maana alisema muamuru yote niliyowaambia, niliyowafundisha. Lazima ukubali kushika yote ambayo Yesu alifundisha. Na ya pili ni amri gani? Mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukiachana na hayo mambo au kuyafanya, umeachana na neema. Umeachana na neema kwa sababu umetoka ndani ya Kristo Yesu. Yesu akawaambia Wayahudi walipomwamini kwamba nyinyi mkiyashika maneno yangu na kukaa ndani yangu, mtakuwa wanafunzi wangu, nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo lazima tuyashike maneno yake, na yani kukaa ndani yake na kushika maneno yake, ndipo tunaijua kweli inatuweka huru. Yohana 38, Yohana 8:32, 31, 32, kwamba tuyashike maneno ya Yesu, tukae ndani yake. Sasa tunapokataa maneno ya Yesu kwamba hatutakubaliana na Yesu, hatutampenda Bwana Mungu wetu kwa moyo wetu wote na kwa roho yetu yote na kupenda ndugu zetu kama mioyo yetu, basi tumeachana na neema.
Kwa hiyo lazima tufanye hivyo, tukatane na ubaya. Wanaposema eti usifanye chochote hauwezi, no, neema haijasema hivyo. Neema inataka uwe mkamilifu. Neema inataka wewe ushike yote ya kuachana na mabaya, uachane nayo. Na sheria na agano jipya, sheria ya Mungu imewekwa moyoni mwako. Maana ahadi ya Mungu katika agano jipya ni sheria kuwekwa kwenye nia na kwenye moyo. Ndiyo agano jipya. Bwana tusaidie sana. Agano jipya ni sheria. Na wanaposema Yesu wanashindwa kuelewa kwamba Yesu anasema kwa habari ya kuthibitisha agano. Ngoja niwaambie habari za damu ya Yesu. Watu wanashindwa kuelewa damu ya Yesu maana yake nini. Unajua watu wanapohubiri au kufundisha, mara nyingi wanafundisha andiko moja, wanakalia hapo, alafu linaleta mkanganyiko kwa watu, wanashindwa kuelewa nini tufate nini au tuseme nini. Alafu inakuja shida, mbona ule mhubiri alihubiri hivi, ule mwalimu alitufundisha hivi? Hapana, wanashindwa kuelewa. 26:26 Mathayo, Biblia inasema hivi: walipokuwa wanakula, Yesu akatoa mkate, akamshukuru Mungu, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ni mwili wangu. 27 Kisha akatoa kikombe cha divai, akashukuru, akawapa akisema, nyweni, kunyweni nyote. 28 Maana hii ni damu yangu inayothibitisha agano, inayothibitisha agano, damu inayomwagwa kwa ajili ya watu wengi ili kuwaondolea dhambi. Kwa hiyo kithibitisho cha agano ambalo liko ndani ya moyo wangu, agano lile la sheria ambayo imewekwa ndani ya moyo wangu na nia yangu, kithibitisho kwamba Yesu Mungu amefanya agano jipya ni hii damu, ambayo hiyo damu inamwagika kwa sababu unakumbuka kwenye Waebrania anasema na dhambi zao sitazikumbuka tena. Kwa hiyo kithibitisho cha kuonyesha Mungu kwamba hakumbuki zile dhambi tena ni ile damu iliyomwagwa kwa ajili ya ondoleo ya hilo dhambi. Mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Ndugu zangu, tunapohubiri habari za agano jipya na neema, tujue kwamba hiyo neema inatufundisha watu kuacha ubaya. Msifundishe watu hivyo mnavyofundisha watu, mnawafundisha upotovu. Sisi sio wahubiri wa agano la kale, hapana. Sisi ni wahubiri wa agano jipya, tukielewa maana ya agano jipya. Tumeelewa maana ya agano jipya. Ndiyo maana tunawaambia watu, sheria tunapozivunja tumekosa na jehanamu tutaenda, lakini ili tusiende tunaye muombezi kwa Baba. Kwa hiyo tunapowaambia watu hivyo, sio kana kwamba tumewapeleka kwenye matendo ya sheria, mnatunukuu vibaya. Ni kwa sababu ninyi hamjaelewa agano jipya maana yake nini. Bwana tusaidie sana. Mngeelewa maana ya agano jipya msingekuwa mnasema hivyo mnavyosema ninyi. Sikia huyu kijana sasa, mwalimu wao. Sikia alikuwa anafanya debate na rafiki yangu fulani.
Sio Mungu.
Watu wa Torati, kwa maana namfundisha sheria ya Torati hapa. Sawa, na kuuliza swali. Hakuna kipindi Yesu hapo hapo hivyo anawafundisha watu vimoja vitu mfundisho ambayo ukiangalia ni kama yanataka kupingana na ile ya Torati. Na ni watu wa Torati. Hakuna.
Iko
Kama vile mwanamke akizini apigwe nini? Apigwe mawe.
mawe. Yesu alikatala kwa sababu sio Mungu mwenye aliamuru vile, na ndio maana Yesu ni Mungu mwalizirika mwili, ilibidi asimamishe kile ambacho yeye Mungu anakijua.
Sawa? Yesu aliwafundisha Na alisema wanawake wapigwe mawe sio Mungu.
Sio Mungu, ni Musa.
Ni nani?
Ni Musa.
Musa alitoa ile sheria wapi?
Mwakili yake yeye.
We kijana.
Unasikia hiyo? Eti ile sheria ya Musa ilitoka kwenye akili ya Musa, sio Mungu. Sasa huyu ni mwalimu. Huyu ni mwalimu, sasa anahitaji msaada huyu. Eti agano la kale ile Taurat. Taurat ni maneno ya akili ya Musa. Taurat ni maneno ya akili ya Musa, sio Mungu. Kweli Taurat ni maneno. Unaposema kwamba ilikuwa ni akili ya Musa, unasema Taurat yote. Na Taurat ni mwanzo, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Taurat ndio inaitwa Taurat, Torah. Sasa unaposema kwamba ni akili ya Musa, Ndugu zangu, ngoja niwaambie hapa kwenye kitabu cha Wagalatia ambacho wanakitaka sana. Biblia inasema hivi, Wagalatia mlango ule wa 3 aya yake ya 19 nasema, kwa nini basi iwepo sheria? Sheria ilikuwa kwa sababu ya makosa hadi atakapokuja yule mzao wa Abrahamu ambaye alitajwa katika ile ahadi. Sheria iliamriwa na malaika kwa mkono wa mpatanishi. Sheria iliamriwa na malaika kwa mkono wa mpatanishi. Yeye anafundisha watu kwamba nini? Maneno ya Musa. Kwani Musa ni malaika? Iliamriwa. Kwa hiyo aliyekuwa na amuru sheria ni malaika kwa mkono wa mpatanishi ambaye ni Musa, ambaye leo sisi mpatanishi ni nani? Ni Yesu, ambaye ni mpatanishi wa dhambi zetu na Mungu. Mpatanishi wa Taurati ni Musa. Ndugu zangu, huyu anapotosha watu. Mmesikia amesema kwamba hii sheria ni akili ya Musa. Mpaka ndugu yangu anafokea, we. Ndugu, si matusi haya. Ni masikitiko sana kuona mtu kama na huyu ambaye anaweza akasema Taurat ni akili ya Musa sio Mungu. Alafu anakuja kufundisha hawa madada zetu. Na dada zetu wanamwamini na kumkubalia. Tunamuona huyu mtu na anaendelea. Tusipoweza kumsaidia na kumkanya kwa haraka, na madada zetu wanazidi kupotoka. Maana huyu ni huyu mmoja ambaye huenda mimi nimepata hii video kwa sababu ninamfahamu huyu dada. Kuna vijana wengine na madada wengine huko wamekwisha kupotea, wamedanganywa kwamba ile nilikuwa ni mawazo ya Musa, hakuwa Mungu, ni mawazo ya Musa. Na wanakisoma kitabu hichi cha Wagalatia, wanakisoma sana hichi kitabu, lakini sijui kama ili andiko wanapolifikia hili la 17 wanavaa miwani ya mbao hawaoni, sijui wanashindwa kuelewa kwamba kumbe ulikuwa ni mkono wa malaika. Sasa huyu anayefundisha uongo kwenye media live bila kuogopa, anafanya mangapi privacy kwenye simu anapoongea na wao? Kama anaweza kadanganya hii live na watu wanaangalia live, wana comment chini, anadanganya mangapi kwenye simu anapoongea na wao? Walimu wengi, Mungu atusaidie sana. Ndugu yangu, malengo ya video hii ilikuwa tu kuangalia haya mambo na kujibu hoja zao, kufunika yale ambayo wanafunua yaliyo ya uongo, kuyavunja yale ambayo wanajenga ambayo Yesu Kristo hakutaka tu yajenge, na kufundisha, kuelimisha wale wengine ambao huenda wana nadharia na wamejengwa katika imani hiyo bila wao kujua. Kwa hiyo wengine wanaweza wakaja wanasema, lakini kikubwa itambue Agano Jipya wanayoitetea. Agano Jipya sio Biblia, eti Agano la Kale na Agano Jipya. Agano Jipya ni sheria ya Mungu kuwekwa ndani ya moyo wako. Waebrania imetufundisha hivyo, Waebrania 8, na amenukuu kama nabii wa Mungu alivyosema. Kwa hiyo na mimi nimesoma maandiko yamenifundisha hivyo. Kama utakuwa na fundisho lingine, basi sijakataa Yesu kwamba ndiye mhubiri wa neema au ndiye mpatanishi wa Agano Jipya. Nimekubali hilo na nimefundisha hilo, lakini nilitaka kufundisha hilo Agano Jipya ambalo mnalisema sana, amlijui manake nini na mlijui ni nini. Mnadhani Agano Jipya ni vitabu kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo au kuanzia Matendo ya Mitume mpaka Ufunuo. Wengi wanadhani hiyo ndio Agano Jipya. Kumbe Mungu atusaidie sana. Nimecheka si kwa kufurahi, ni kwa kushangaa na kuishiwa maneno. Basi ngoja na tuombe Mungu. Tunamshukuru Mungu katika hayo, na sitaki kuongezea maneno mengi, maana nimekwisha kusema sana, na yule ambaye amefuatilia video mpaka mwisho ndiye anaweza kuelewa. Bwana tusaidie sana. Ngoja na tuombe. Asante Bwana, asante Muumba mbingu na nchi, asante maana ndivyo ulivyo, watosha waenea. Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Lisaidie neno hili lipate kuzaa matunda, kutuelimisha na kutufundisha kwa yale uliyokuja kuyatenda. Nina imani utatusaidia sote kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo, ndiyo Bwana mwombezi wetu. Amina. Bwana atukuzwe sana. Sikufanya hii video kwa sababu kuwaaibisha wandugu, msiwaone vibaya.
Sasa binti kama na huyu na ndugu zake wengine, nilitaka kuwaonyesha hawa mabinti wanachokifanya live, wanaenda vibaya, na live hizi zinabaki ambazo zitaangaliwa na watoto wetu. Huenda siku moja watoto wetu watazipekua kwa miaka 10 ijayo, na zinaweza zikaleta shida, maana huenda tunaweza tukawa tutakuwepo au tusiwepo, na pia zinaangaliwa na watu wengine. Kwa hiyo ndio maana tumefanya hivi ili wapate kujirejesha nyuma, waangalie vizuri, wapekue Biblia zao, wamuulize Roho Mtakatifu, maana ndiye mwalimu, awafundishe vizuri. Na ndiyo maana tulifanya ujumbe huu. Ambaye hakusikia mpaka mwisho au ambaye alitambukia tambukia aweze akaelewa malengo yalikuwa ni nini. Hubiri pamoja nasi, ujumbe huu wafikie watu wote, hasasa wa mlengo wa neema na sheria au wa mlengo wa Agano Jipya wanayoisema ni kitabu cha Agano Jipya. Wafikiwe, waelewe Agano Jipya wanayoisema imesemwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki, tutazidi siku nyingine. Bwana atukuzwe. Amina.